Ufunuo 22:14 hadi 15. Mtu wa Kiingereza aanze kusoma na baadaye mwingine atasoma katika lugha la Kiswahili.
Revelations 22, verse 14 to 15 says, "Happy are those who wash their robes clean and so have the rights to eat the fruits from the tree of life and to give through the gate and to get through the gates into the city. But outside the city are the perverts and those who practice magic, the immorals, the murderers, and those who worship idols, and those who are liars both in words and deeds." Amen.
Mtu wa Kiswahili atusaidie.
Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Amen.
Twende kwa Ufunuo hivyo hivyo sura ya 21 versi ya 27. Sura 21 Ufunuo versi 27, Kiingereza na Kiswahili.
Revelation 21, verse 27. "But nothing that is impure will enter the city, nor anyone who does shameful things or tell lies. Only those whose names are written in the Lamb's book of the living will enter the city." Amen.
Na 27 21 ya Ufunuo inasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Amen.
Ufunuo 21 versi ya 8, Kiingereza na Kiswahili.
Revelation 21, verse 8. "But cowards, traitors, perverts, murderers, the immoral, those who practice magic, those who worship idols, and all liars, the place for them is in the lake burning with fire and sulfur, which is second death." Amen.
21 ya Ufunuo mstari wa 8, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Amen.
Kama ungesoma Ufunuo sura 22 versi ya 16 inasema hivi: mimi Yesu nimemtuma malaika wangu awathibitishie mambo haya katika makanisa. Mimi ni mzao wa ukoo wa Daudi, mimi ni nyota angavu ya asubuhi. Mungu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wa leo katika ulimwengu wa kiroho nimepona. Nimepona nilipofuatwa na adui. Adui wamenifuata kama walikuwa karibu kunikamata, lakini nikaimba, roho ikaniambia sema haleluya, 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 haleluya. Na nikaona naenda naruka, nakimbia naenda mbali. Mungu asifiwe. Vita ni katika ulimwengu wa kiroho na ushindi ni katika ulimwengu wa kiroho. Leo nimependa tusome hapo na tuangalie, tutafakari Biblia inatuambia nini.
Haya ni mambo alifunuliwa Yohana. Yohana ni mtu mwenye aliamini sana Yesu Kristo na alisimama kuhubiri ukweli wa Yesu Kristo. Lakini wakati wa mfalme mwenye alichukia Ukristo, waliona Wakristo wauawe. Wakristo wakaanza kuuliwa. Yohana wakapenda kumuua kwa njia zote zile walipojua walishindwa. Haleluya!
Amen.
Njia zote zile walishindwa. Kasema basi tukamate mafuta tutie ndani ya pipa, mafuta ya washo yatiwe kwenye moto, adumbukizwe ndani. Alipoingizwa ndani, mafuta yaliramba damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Mafuta haikumfanya kitu. Akili za watu zikashindwa, wakasema basi tumbebe twende tumtupe kwenye kisanga. Kisanga nyinyi Waingereza mnasema island. Tumwache kule, hata kula hatapata kingine, atakufa tu. Kwa muujiza wa Mungu akaishi kule. Mungu asifiwe sana. Yesu akamfunulia mambo. Yesu akamfunulia mambo. Ndio maana Biblia hapa kwenye nisoma mwisho mwisho inasema mimi Yesu nimemtuma malaika ili amfunulie Yohana mambo haya. Na ule malaika akamwambia, hii maneno usiyafiche, uyaseme bayana kwa makanisa yote. Bwana Yesu asifiwe. Tufunge mlango huku na tuzuri. Tufunge mlango. Akili yangu ni kidogo kuwafundisha haya maneno. Akili yangu ni kidogo. Maneno ni makubwa. Akili yangu finyo, sitayaweza. Lakini napenda nitumie mfano huu. Siku hizi zilizopita nilikuwa natumika na shirika la USAA. USAA walinipatia kakaratasi hivi, wakatia picha yangu kule. Kale kakaratasi kalikuwa kaajabu. Kama una kale kakaratasi hautaingia. Siku unaacha unasahau kale kakaratasi kunyumba, ina maana hautatumika. Kale kakaratasi unakuja unafika kumlango, unafanya hivi, mlango inaitika, sema ni mbekalo, naingia. Amen. Mwenyewe hana kale kakaratasi ataishia wapi?
Kumlango.
Mlango. Hata wewe ukiwa nako na unakaacha kunyumba hautaingia. Na milango yote mule ndani ilikuwa iko kokote kwenye utaenda. Lakini sio mambo ya kustajabisha, aseme ya kushangaza, hapana, ni teknolojia tu. Na lakini ikiwa kama wanadamu wanafanya milango ya kujua huyu ana ruhusa ya kuingia na huyu hana ruhusa, Mungu atashindwa na hiyo? Eh? Si Mungu ndio aliwapa akili. Ndio hapa Biblia inasema Yohana alifunuliwa, watu wenyewe wataingia, watakuwa na ruhusa, watakuwa na kibali cha kuingia katika Yerusalemu mpya. Na watu wenyewe wataingia, watabaki hapo nje. Ndio Biblia inasema heri yao wale wanaoosha mavazi yao wapate kuwa na haki ya kuingia, wapate kuwa na haki ya kula tunda la mti wa uhai na haki ya kuingia mjini kwa kupitia malango yake.
Amen. Heri. Biblia yangu inasema heri. Biblia ya Pastor Monda Watopale kwa Kiswahili inasema abarikiwe au wabarikiwe, na Kiingereza nacho wanasema maneno hayo mawili. Wamoja wanasema happy, wengine wanasema blessed. Ni haya yenye natoka kusema mu Kiswahili. Na kinyume cha hii, opposite ya hii, le contraire ya hii ni ole. Ole. Mkibembe tunasema ahelelwa, bahelelwa. Amen. Bahelelwa. Baada wachifula yabo mienda mwingine amishiwa Yesu Kristo. Bo obana haki, bo bana bali, watakuwa na haki, watakuwa na kibali cha kuingia katika ule mji. Lakini yeyote mwenye atakataa kufua hii mavazi yake ndani ya damu ya Yesu Kristo hana kibali tangu sasa na hata milele. Sijui kama tunaelewana. Ni Yesu alipenda watu wafike mbinguni, na alijua watu wanatenda dhambi tena na tena. Biblia inasema tulifanya dhambi tena na tena, lakini waheri, wabarikiwa, watu wenye busara ni wale wenye watachukua nguo zao, wanazitosha, wanaziingiza ndani ya damu ya Yesu Kristo, kwa sababu wataonekana wako safi safi. Kwenye tusoma Biblia inasema hakutaruhusiwa kichafu chochote. Amen. Kichafu cha kila aina hakitaruhusiwa, hakitakuwa na nguvu ya kufungua milango, haitaingia kichafu chochote. Kichafu cha mtu mweusi, kichafu cha mzungu, kichafu cha mtu mwenye kusoma, kichafu cha mtu mwenye alisoma na kadhalika. Hesabu kalite zote na namna zote za watu, kategori zote, wote walio na uchafu hawataingia. Milango yenyewe utakataa. Dawa ni nini? Kama tunapenda kuingia, dawa ni nini?
Osha mavazi.
Ha? Tuitike kuoshwa, tuoshwe ndani ya damu ya Yesu Kristo. Haya sio yangu, Yohana ameyafunuliwa na wale waliompa hii maneno wakamwambia, peleka kwa kanisa. Na kanisa ni wewe na mimi. Mimi nimelia, nimeona dhambi zangu nikalia. Amen. Watu wenyewe watafika mbinguni ni wale wenyewe kuona dhambi zao. Watu wenyewe watafika mbinguni ni wale wenyewe kuona dhambi za wenzao. Mungu aturumie sana. Dhambi za Masa haziwezi nizuia nisifike mbinguni. Dhambi za mke wangu haziwezi kunizuia nisifike mbinguni. Dhambi za watoto wangu haziwezi kunizuia nisifike mbinguni. Hatari yangu ni mimi mwenyewe. Mungu akuwezeshe uone dhambi zako. Mungu akuwezeshe uone dhambi zako. Kuna mpastori mmoja yuko hapa Marekani, alisema mara tatu kwa grupe yetu ya wapastori, akatuambia hivi: mimi niko na hofu, niko naona tunafanya mikutano mikubwa, Tunafanya mambo mengi, lakini je, tunawafundisha watu kuungama dhambi zao? Je, mapastori mnawafundisha watu kuungama dhambi zao? Amen. Nasi tumeamua leo tuwape watu fursa ya kukumbuka dhambi zao. Fanya maisha yako uyapandishe kwenye mzani. Wewe mwenyewe maisha yako tu, achana wengine. Chunguza historia yako kote kwenye ulipita, kote kwenye unaenda. Je, nina kibali cha kuingia au sina kibali cha kuingia? Wangapi wanaona wako na kibali cha kuingia wainue mikono yao juu? Wangapi wanaona hawana kibali? Wale wenyewe wanaona hawana kibali.
Bashatenda vache mwenyewe usakutenda.
Amen. Iko rahisi sana kudanganya wanadamu. Rahisi sana. Rahisi sana kudanganya wapastori. Rahisi sana kudanganya kanisa, lakini haiwezekani kamwe. Haiwezekani kamwe kudanganya Roho Mtakatifu. Mungu aturumie. Kama mtu anajipaka petroli, mnajua petroli? Au watoto wetu hawajui petroli? Njoo mafuta tulikuwa tunawasha mumataa zetu, tunaingiza tunawasha. Kama hauna petroli hauwezi kuwasha. Na ile ukiigusa inanuka. Na kote kwenye utapita watu huyu ananuka petroli. Ukigusa petroli njoo vile dhambi inanuka. Amen. Kama mtoto ana mavi, hata wamfunge pampers 10, akipita mbele yako utasikia harufu. Ndivyo dhambi zinanuka mbele ya Roho Mtakatifu, mbele ya Mungu. Sio watu wa kudanganya danganya watu. Yesu atusaidie. Lakini ni waheri wale wenyewe wanajijua kabisa, kwa sababu kuna watakatifu. Lakini pasenti ndogo sana. Chunguza makanisa yote, pasenti ndogo sana. Ndio maana tumepata muda. Leo ni muda tutubu dhambi zetu. Angalia profile yako, maisha yako yote yapitishe. Lakini mbwa, mnajua mbwa eh? Ukipata pepo wa mbwa, mbwa hasa ile mbwa dume ina uwezo wa kutembea Phoenix yote kwa masaa tu kutafuta majiki. Mbwa watakuwa nje na watu wanasinzia kwa sababu dhambi za mbwa zinatajwa. Amen. Mzee wangu anifundisha kama unaanza sema amen na watu wanaitika au yagusa dhambi zao. Kigusa dhambi za watu wasema amen, wenyewe au matu atoke haraka. Huko fasi yenyewe alikuwa anahubiri anasema dhambi za watu, wengine wakakuja, unamaliza basi, unamaliza basi. Mbwa watakuwa nje. Wachawi na aina zote za uchawi, za ulozi watakuwa nje. Wazinzi, wauaji, Na aina zote za mauaji, aina zote za mauaji watakuwa nje. Waabudu sanamu na aina zote za sanamu watakuwa nje. Na wote wapendao kusema uongo, na wote wafanyao nini? Wapendao nini? Wakimbizi, dhambi yao ya kwanza ni uongo. Watu wote wenyewe walipita ndani ya ukimbizi, dhambi yao ya kwanza inayowamiliki ni uongo, na ya pili ni uzinifu na usharati. Mauaji inakuwa nyuma. Watu walizoea kudanganya wa Tanzania, kudanganya wa Malawi, kudanganya OIM, kudanganya ASERE, kudanganya mashirika kama IRC, World Vision, na ile inatufuata. Na bahati mbaya wengine hawakukumbuka. Kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaoza, lakini kuna kitu chenye kwake kinaoza. Mimi nitawaambia kitu kimoja chenye hamtajua akikuwa kinaoza. Si tunasema akangecha. Akangecha iko kinaoza. Akangecha ni nini? Ni wanafanya chungu ya udongo, wanalunguza ile udongo, ile chungu ikivunjika, kile kipande kikiingia ndani ya udongo akiozaki. Na kitu chenye akiozi mkiroho ni dhambi. Amen. Yenye ulitenda ungali binti, na kama uyaungama iko pale, inachunga ungame. Mungu aturumie.